Kilimo bora cha viazi lishe. Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Biashara. Ni matumaini yetu unaendelea vizuri na mapambano ya kuelekea kwenye mafanikio. Leo tunajifunza kilimo cha viazi lishe na manufaa yake. Viazi lishe au viazi karoti ni viazi vitamu vyenye rangi ya njano kwa ndani. Viazi hivi husaidia kujenga afya ya mlaji kutokana na wingi wa vitamin vinavyopatikana. Mbegu za viazi lishe zinapatikana maeneo mengi kwa wakulima wawezeshaji waliopatiwa mafunzo na wataalamu wa kilimo kutoka kituo cha utafiti wa kilimo. Mara zote zao hili linapewa nafasi kubwa kuzalishwa na wakulima kwa sababu linavumilia ukame na linahesabiwa kuwa ni moja kati ya mazao ya kinga ya njaa kama ilivyo kilimo cha mihogo. Mikoa inayoongoza kwa uzalishaji wa viazi ni Mwanza, Shinyanga, Dodoma, Morogoro, Kagera, Arusha na Ruvuma. Japo kuwa viazi hivi hulimwa karibu katika kila mkoa hapa Tanzania, na katika mkoa wa Mwanza viazi lishe vimeonekana kuwa mkombozi. Viazi lishe vina faida nyingi katika mwili wa binadamu. Vile vile husaidia katika kuongeza kipato na kuinua uchumi wa kila mkulima. Hivyo tunawataka wakulima wasidharau kilimo hicho na kuzidi kutumia fursa mbalimbali za kuendeleza kilimo hicho pindi zinapowafikia. Wataalamu wanasema kwamba ekari moja iliyostawi vizuri inaweza kutoa jumla ya tani 7, yani kilogramu 7,000 za viazi lishe. Viazi lishe licha ya kuliwa kwa mapishi ya kawaida, lakini bado vinaweza kuchakatwa na kutoa bidhaa zaidi ya 50 zikiwemo pilau la viazi, maandazi, kaukau yani chips, chapati, tambi, sambusa na kadhalika. Na sasa twende pamoja na tukutane na mkulima wa viazi lishe akielezea shughuli yake kwa ujumla.
Naitwa Mrs. Zena Bernard, ni mkulima wa viazi lishe Arusha Tengeru. Viazi nimeanza kulima toka mwezi wa 3 ndo nilipoanza kulima viazi hivi, ambapo viazi hivi ni vile jamii ya orange flesh sweet potato. Viazi hivi tunavilima katika mashamba yetu tofauti, lakini unatakiwa kuanza kulima viazi hivi kwa kuandaa matuta. Baada ya kuandaa matuta, unapanda mbegu ambazo zinaitwa vines, ambapo baada ya hapo unasubiri mazao yako kwa kumwagilia, kwa sababu tunatumia kilimo cha umwagiliaji na kilimo hiki ni kilimo cha kisasa. Baada ya siku 90 hadi siku 100 unaanza kuvuna viazi vyako. Lakini viazi hivi ni muhimu sana kwa jamii na kwa familia nzima kwa ujumla, kwa milo na pia kwa kuinua uchumi wa kaya. Kama mimi ninavilima viazi hivi na pia ninaviprocess. Tuna product zetu ambapo tuna kampuni yetu inaitwa BMC Product. Tunatengeneza crisps za viazi lishe, tunatengeneza tambi, tunatengeneza pia unga wa viazi lishe, ambapo unga huu umegawanyika aina mbili. Kuna unga ambao ni plain, haujachanganywa na kitu chochote, lakini pia kuna unga ambao umechanganywa na vitu vingine, lakini vyote tumelenga viazi lishe. Lakini kwa nini viazi lishe? Kwa sababu tumependa viazi lishe kwa sababu viazi hivi vina vitamini A kwa wingi. Kwa hiyo tumependa kufanya hichi kilimo na kufanya hii biashara ya viazi lishe kwa sababu tu ni biashara, lakini pia tunawahimiza watu swala zima la umuhimu wa vitamini A mwilini.
Serikali inaombwa kushirikiana na mashirika na makampuni binafsi kuwahamasisha wakulima kuongeza jitihada katika kilimo hicho na kuongeza idadi ya maofisa ugani ili wawaongezee uwezo wa kuzalisha na kutafuta masoko zaidi. Wanawake wamekuwa wakielemewa sana na kazi za kulea familia, huku wakijibakiza nyuma kuwa wao wanalima mazao haya kwa ajili ya chakula. Hivyo tukaona ni bora tuwaelekeze wanawake kuwa wanaweza wakalima viazi kama zao la biashara.
Kwa hiyo sisi tunaendelea hapa na ukulima wa hivi viazi na pia tunaendelea kufanya production zetu za hivi viazi. Lakini pia viazi hivi hivi tunawafundisha watu namna ya kuvitumia, ambapo si lazima uchemshe alafu ndio ule, hapana. Unaweza ukavipika kama chakula, unaweza ukapata uji, unaweza ukatengeneza juice, unaweza ukatengeneza mandazi, chapati, vitu mbalimbali ukaweza kutengeneza kupitia hivi viazi. Lakini pia Hapo hapo wakati unavitumia unakuwa umepata lishe. Kwa hiyo sisi tunashughulika na vitu vyote hivyo, lakini pia tunawaambia watu pia na kuelimisha watu umuhimu wa hivi viazi, kwa sababu viazi hivi vinakuwa na vitamin A kwa wingi. Kwa hivyo viazi hivi vinakuwa ni vya rangi ya karoti, vina beta carotene nyingi ambayo ukiila inakupatia vitamini A kwa wingi. Na vitamini A kama mnavyoelewa ni muhimu sana kwa watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5, wamama wajawazito na wanaonyonyesha. Kama unavyoweza kuelewa, kwa mfano tuanze na mama, kwa nini mama mjamzito? Mama mjamzito anapaswa kula vitu vyenye vitamin A kwa wingi, vikiwemo hivi viazi pia na vitu vingine kwa ujumla. Lakini pia ataendelea kumrutubisha mtoto wake kule tumboni, katika makuzi yake akiwa kule tumboni, akiwa anakula vitu vyenye source za vitamin A kwa wingi.
Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamisi Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako. Lengo kuu ni kuhamasisha vijana ili kuongeza kipato na kuleta maendeleo endelevu kwa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Lakini pia ili kutimiza lengo hili, mambo yafuatayo yanafaa kuzingatiwa. 1. Kuwashawishi zaidi vijana kujiingiza kwenye shughuli za kilimo na ufugaji. Kuelimisha watu kuhusu faida za kilimo cha biashara na ufugaji wenyewe. Kuwawezesha wakulima kupata masoko ya uhakika na kulima mazao ya biashara yanayohitajika zaidi sokoni. Aidha, utafiti wa zao hilo la viazi lishe unaonyesha kuwa chachu ya kuongeza uchumi wa nchi za bara la Afrika, hasa mamlaka zinazohusika zikiwekeza zaidi katika miradi hii ya kuzalisha zao la viazi lishe. Kuna maboresho yanayoweza kufanyika kwenye sekta ya kilimo cha mboga mboga na matunda nchini kama mtaalamu anavyoelezea.
Jina langu naitwa Anton Chamanga, ni meneja mkuu wa maendeleo wa TAHA. Kazi yangu kubwa ni kusimamia shughuli zote za maendeleo za Tanzania Horticultural Association, ambapo ninasimamia maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la mazingira wezeshi ya biashara, masoko, programs, lakini pia eneo la uendeshaji na eneo la technical, kwa maana zile shughuli ambazo tunazifanya kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kuongeza uwezo wa uzalishaji. Na nimejiunga TAHA miaka 5 iliyopita. Kabla ya hapo nilikuwa mtumishi wa umma nikifanya kazi katika Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika. Na TAHA tunafanya kazi mbalimbali. Lengo kubwa hasa ni kuendeleza na kusimamia kwa ujumla maendeleo ya sekta ya horticulture hapa nchini Tanzania. Horticulture kwa maana ya matunda, mboga mboga, maua, viungo pamoja na mbegu za hayo mazao. Na shughuli hizi tunazifanya katika nchi tofauti, katika maeneo tofauti katika hii nchi. Makao yetu makuu yapo hapa mkoani Arusha, lakini pia tupo kule Zanzibar, tupo nyanda za juu kusini kwa maana ya Njombe, Iringa, lakini pia tupo Morogoro, tupo pia Lindi na Mtwara ambako kule tunafanya kazi pamoja na wadau wetu wa Aga Khan Foundation. Lakini pia tupo Kilimanjaro pamoja na Manyara, na hivi karibuni tunatarajia kuanza shughuli zetu kule nyanda za ziwa kwa maana ya mikoa ya Mwanza na Geita. Na katika kazi zetu tunasimamia maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni swala la kujenga mazingira wezeshi ya biashara, kujenga mazingira ambayo yanamwezesha mkulima, yanamwezesha msindikaji, yanawezesha wafanyabiashara wote wa mazao ya horticulture kuweza kuendesha biashara zao pasi na vikwazo ambavyo vinaweza vikawazuia kukua. Lakini pia katika hili eneo tunafanya kazi kuunganisha wadau mbalimbali wa sekta ya horticulture ili tuweze kuwa pamoja na kufanya kazi ya kuinua sekta ya horticulture hapa nchini. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, tunatoa utaalam au tunatoa huduma za ufundi, technical support services. Huduma za ufundi kwa maana gani? Huduma za ufundi ili kumwezesha, ni zile huduma zote ambazo zinamwezesha mkulima kuinua tija ya kilimo cha mazao ya horticulture. Kwa hiyo tunafanya hayo kwa kuwaunganisha wakulima pamoja, kwa maana kufanya mobilization na pia kufanya coordination, lakini pia tunawawezesha wakulima katika hilo kwa kuwafundisha mbinu bora za kilimo pamoja na teknolojia za kisasa. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuziweka pamoja hizi teknolojia, kuangalia ni teknolojia gani na mbinu gani ambazo mkulima anazihitaji ili aweze kuboresha uzalishaji, lakini pia ni namna gani mkulima anaweza akazalisha na akapata mazao yenye ubora ambao unaweza ukafikia yale mahitaji ya soko, soko la ndani na soko la nje. Lakini pia katika ile eneo tunatoa huduma za logistics kwa maana ya kusafirisha mizigo na pia kufanya clearing and forwarding, kufanya masuala ya air freighting, sea freighting kupitia kampuni yetu ya Taha Fresh. Na eneo jingine muhimu ambalo Taha tunalifanyia kazi ni masuala ya kuitangaza sekta ya horticulture, lakini pia kuwaunganisha wakulima na wadau na fursa mbalimbali ikiwemo fursa za masoko. Kwa hiyo huyu mkulima ambaye tunamsaidia kuzalisha, vile vile tunamshika mkono na kumsaidia au kumpa mbinu za kufikia soko.
Chuo Kikuu cha Sokoine Morogoro kimejitahidi sana kusambaza mbegu kwenye maeneo mengi nchini. Kutokana na watoto wengi chini ya miaka 5 kukabiliwa na hali ya utapiamlo kwa kukosa lishe bora, kushindwa kuona vizuri kwa kukosa vitamin A, hata afya za wazee na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, ndipo shirika la International Potato Center likaja na vyakula mbadala, mojawapo ni zao la viazi lishe ambalo lina virutubisho ndani yake vyenye vitamin A. Baadhi ya maofisa kilimo, wataalamu wa mazao na maafisa lishe wa wilaya nchini zinazozalisha zao la viazi lishe wameiomba serikali kuandaa sera madhubuti ya uendeshaji na usimamizi wa zao la viazi lishe ili kuweka mazingira chanya yanayoweza kuwasaidia wakulima kuongeza uzalishaji wa zao hilo baada ya kubainika kuwa lina manufaa kwa watu wa kawaida.
Tofauti ya kiazi hiki ambacho ni kiazi lishe na vile viazi vyetu ambavyo ni vyeupe, tofauti yake ni kwamba vile ni vyeupe ndani vinakuwa na wanga mwingi, lakini hivi ndani vina rangi ya karoti kama unavyoona hapa, ambapo viazi hivi ndani vina rangi ya orange kama unavyoona rangi ya karoti, ambapo rangi hii inakuwa, kiazi hiki kinakuwa kina karoti nyingi ndani, ambapo hii karoti ukila unapata vitamini A kwa wingi. Kwa hiyo kile kina wanga mwingi, hiki kina karoti nyingi, na hiyo ndo tofauti yake. Na kile ukila unaweza pata zile gesi, kiungulia na kadhalika, lakini hivi ukila, kwa sababu vina karoti nyingi, hayo matatizo ya gesi, kiungulia na kadhalika yanakuwa hapa hayapo, kwa sababu viazi hivi ni jamii ya karoti, na ndio maana ni lishe, na ndio maana vinakuwa na vitamini A kwa wingi.
Viazi lishe ni muhimu sana kwa kina mama wajawazito na watoto. Tusikilize ushauri anaotoa mkulima kwa akina mama nchini.
Sisi tushazoea unatakiwa kula vitu vya maji ili maziwa yatoke mengi. Sawa, yatoke mengi, lakini yana nini ndani? Kwa hivyo hayo ndio mambo ya msingi. Kwa hivyo tunarudi pale pale kwenye viazi vyetu kwamba pia ni lishe na wamama kama hao wanapaswa kuvitumia. Lakini pia mtoto atakuwa na yeye ataanza kula.
Sasa mtoto anapoanza kula anatakiwa pia ale vitu vyenye jamii ya viinilishe vikiwemo hivi viazi na vitu vingine mbalimbali. Sema sisi tumebase kwenye viazi. Lakini kwa sababu gani hayo yote? Kwa sababu ukila viazi hivi unaweza ukamuimarisha mtoto wako kuanzia akiwa tumboni na anavyokuwa hadi atakapokuwa mtu mzima, unamuimarisha mifupa, macho, akili, ngozi, uelewa, mmeng'enyo wa chakula tumboni unaenda sawa sawa. Kwa hivyo mambo ni mengi yanayopatikana kwenye viazi lishe, lakini pia hayo ni mamojawapo. Kwa hiyo sisi tumeweza kujikita kwenye swala hili na kuweza kufanya viazi lishe ikiwa ni sehemu ya mimi mama kuinua uchumi wa kaya.
Tumsikilize mtaalamu akielezea matarajio ya ukuaji wa sekta ya kilimo nchini.
Sekta ya horticulture ina mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya uchumi wa nchi na maendeleo ya watu mmoja mmoja kwa ujumla wake. Lakini naomba niseme tu kitu kimoja kwamba mpaka pale itakapofikia au mpaka pale wadau wote kwa ujumla katika hii nchi tutakapotambua kwamba horticulture ina fursa, ina potentials nyingi, ndipo sisi kama nchi tutaweza kufikia lile lengo la kufanya mapinduzi ya kijani katika sekta hii ya kilimo. Tutafikia lengo la kuondoa umaskini hapa nchini bila ya kutambua fursa zilizopo na bila ya kutambua umuhimu wa sekta ya horticulture hapa nchini. Ama kwa hakika tutakuwa tunaongelea swala la kuondoa umaskini katika hii nchi, tutakuwa tunaliongelea tu kwenye makaratasi, tutakuwa tunaliongelea kwenye mipango, tutakuwa tunaliongelea kwenye majukwaa. Hakuna uwezekano wowote wa hii nchi kuondoa umasikini kwa kiwango kikubwa na kwa haraka bila kutilia mkazo unaostahili kwenye sekta ya horticulture. Kwa sekta ya horticulture ina mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya uchumi wa nchi hii. Na kwanza sekta ya horticulture katika hizi niseme sekta ndogo ya horticulture, katika hizi sekta ndogo za kilimo, sekta ambayo inakuwa kwa haraka zaidi ni sekta ya horticulture. Sekta ya kilimo katika kipindi cha miaka 5 iliyopita imekuwa ikikua kwa wastani wa chini ya 4% kwa mwaka. Lakini sekta ya horticulture imekuwa ikikua kwa zaidi ya 10% kwa mwaka. Hii inamaanisha kwamba sekta ya horticulture inaweza ikaibeba sekta nzima ya kilimo, ikaongeza ukuaji, halafu ile impact ya ukuaji wa sekta ya horticulture ikaonekana kwenye uchumi wote kwa ujumla wake. Kwa hiyo sekta ya horticulture ina potential kubwa ya kumwezesha mkulima kuanza kuongeza kipato, na kipato kwa kiasi kikubwa na kwa wakati mfupi, kwa sababu sekta ya horticulture ina fursa nyingi sana za kumwezesha mkulima na kuwawezesha wadau wengine kuongeza kipato, kwa sababu ni sekta ambayo ina fursa nyingi za masoko ndani na nje ya nchi. Hivi tunavyozungumza, kwa mfano, kuna mazao kama avocado ambayo yana bei nzuri sana sana soko la dunia. Sasa ukiwawezesha au ukiwezesha, ukijenga mazingira ya wakulima kwa mfano 20,000 katika hii nchi wazalishe avocado kwa ajili ya kupeleka mafuriko ya avocado kwenye masoko ya Ulaya, ambapo mwezi uliopita nilikuwa natembelea masoko ya Roma pale Italia. Avocado moja linauzwa euro 1.3, yani kwa maana ya zaidi ya shilingi 2,700 avocado moja. Na ukimwezesha huyu mkulima akafikia lile soko la Ulaya kwa namna yoyote ile, akapata tu basi hiyo avocado moja apate hata shilingi 700, kwa kweli tutakuwa tumeinua kipato kwa kiasi kikubwa sana. Na demand ya avocado imekuwa ikiongezeka kwa kasi ya ajabu hapa duniani. Orange flesh sweet potato Viazi vitamu vile ambavyo viazi vitamu vya njano navyo vina potential kubwa sana kwenye soko la dunia.
Kiazi chetu ndo kama hiki hapa, hivi ndo viazi vile tumetoka shambani, lakini viazi hivi sisi tuliamua kuviongezea ubora na kuvi add value. Sasa viko vitu vingi ambavyo unaweza ukatengeneza na hivi viazi. Unaweza ukatengeneza jam, unaweza ukatengeneza chapati, keki, mandazi, juice, vitu mbalimbali. Majani yake pia yale ni mboga, unaendelea kula, ni matembele yale, unaendelea kula wakati viazi vyako havijakomaa. Lakini katika vitu vyote hivyo, sisi tu vitu ambavyo tumeweza kutengeneza, tuna crisps kama hizi hapa. Hizi ni crisps zinazotokana na hivi viazi, ambapo crisps hizi ni viazi tu, tumeweza kuvifry kwenye machine na kuvifanyia packing kama unavyoona hapa. Hizi ndo crisps za hivi viazi lishe ambavyo ni orange flesh sweet potato. Lakini pia kuna tambi, na tambi pia unaweza ukatengeneza, na tambi hii pia imetengenezwa na viazi hivi hivi, ambapo tambi hii ni tamu na ni nzuri sana, na pia unakuwa unaendelea ukipata hizo vitamini A. Na sisi tukaamua kuendelea kuongeza thamani ya hichi kiazi kwa kutengeneza unga, ambapo unga wetu ni huu hapa. Huu ni unga wa uji, ni special kwa ajili ya uji basi, ambapo unaweza ukatumia maziwa au ukatumia limao ya, ambapo unga huu sisi tumetengeneza, lakini tumebase sana kwenye swala zima la vitamini A. Unga huu hauna mambo mengi sana. Unga huu una viazi lishe, una mahindi ya njano, lakini pia una mahindi ya kawaida na iliki na karafuu. Hili tumeamua kulifanya hivi kwa sababu tunataka turudi pale pale kwenye swala zima la vitamini A kwa ujumla. Kwa hiyo utaona unga wetu hauna michanganyiko mingi. Lakini pia tuna unga mwingine ambao ni unga plain, ambao huu unga plain haujachanganywa na kitu chochote. Unga huu tumeweka, hauna tofauti na viazi ambavyo ni viazi vya vibichi. Tumeamua kuweka hapa kwa ajili ya kuusindika na kuweka hapa kwa ajili ya kumrahisishia mlaji. Lakini ukiwa na unga huu sasa, unaweza ukatengeneza chapati kwa kuchukua unga huu na kuchanganya na unga wa ngano. Unaweza ukatengeneza mandazi, unaweza ukatengeneza vitumbua na vikawa na rangi moja nzuri sana ndani kwa sababu itakuwa na rangi ya karoti. Pia unaweza ukatengeneza chakula cha mtoto. Labda nikupe mfano, mtoto unampikia ndizi. Hizo ndizi unazipika zinaiva, unachota unga huu hata kama ni kijiko kimoja tu, nitegemea ni mlo wa mara moja au mbili. Una add pale, kisha karibia kuiva, ili unga huu unachemka ndani ya dakika 5 inakuwa tayari. Kwa hiyo chakula cha mtoto utakuwa umekisha kichanganyia na kiazi lishe. Au umempikia wali ule bokoboko imeiva imekuwa laini kabisa, then unachota unga wa kiazi hiki unaukoroga pembeni, then unauchanganya na supu na nini, chochote unachokitaka kuchanganya, hata kama ni maziwa na kiazi, unamtengenezea uji safi. Kwa hiyo unakuwa umembadilisha mtoto wako lishe kwa kutumia huu unga ambao ni plain, haujachanganya chochote. Kwa hiyo unachota kidogo kidogo, unatumia kidogo leo, unatumia unatumia unatumia, si lazima uwe kama hauna namna ya kupata kiazi chenyewe, lakini ukiwa na huu unga unaweza ukaendelea kuutumia kwa namna tofauti, na si lazima upike wenyewe, ila una uwezo wa kuchanganya na vyakula vya mtoto tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuwa umeendelea kumjenga mtoto wako kwenye swala zima la viazi lishe.
Na sasa tumsikilize tena mtaalamu akitoa ushauri kwa serikali kwa ujumla.
Ninawapa siri kubwa ya kuacha legacy. Ya kuacha legacy kwa wakulima wa Tanzania. Tuiwekee mkazo zaidi sekta ya horticulture. Tutaacha legacy kubwa sana. Baada ya miaka 5 tukirekebisha mifumo, tukaweka mifumo sahihi, tukaweka miundombinu sahihi, baada ya miaka 5 tuone wananchi wengi wa hapa nchini wakila mazao yenye ubora wa hali ya juu ya horticulture na kwa wingi, lakini tuone masoko ya Ulaya yakiwa yamefurika mazao ya horticulture kutoka Tanzania. Hivi ninavyozungumza, tuna listi ndefu sana ya wanunuzi wakubwa wakubwa wa Ulaya, wengine tumeshasaini nao mikataba, wanataka Kununua mazao ya horticulture Tanzania. Wanataka maavocado, wanataka maviazi, wanataka maboga, wanataka kila aina ya zao. Sasa tukiwa na mifumo thabiti, baada ya muda mfupi sana, kwa sababu horticulture ni mazao ya muda mfupi, tutaweza kufurika yale masupermarket ya Ulaya, ya Marekani, ya Dubai na nchi za hapa Middle East na mazao ya horticulture. Ni legacy kubwa sana. Na wakati huo huo wananchi wengi malaki kwa mamilioni tutakuwa tumewainua kutoka kwenye lindi la umasikini.
Ndugu mtazamaji, zifuatazo ni baadhi ya gharama za kilimo cha viazi lishe. Gharama hizi zinaweza kusaidia kukupa mwongozo wa kufanya kilimo cha viazi lishe, na gharama hizi zinaweza kubadilika kutoka eneo moja hadi jingine. Ni matumaini yangu mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji wetu, utakuwa umeelimika na kupata taarifa bora kuhusu kilimo cha viazi lishe. Pia juhudi za serikali zinahitaji mchango mkubwa wa sekta binafsi ili kuleta maendeleo endelevu kwenye nyanja zote za kiuchumi. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki ndugu Eric John, mimi ni msimulizi wako Hamisi Mbega, na kukumbusha usikose kutazama vipindi vyetu kila wiki muda na wakati kama huu. Pia unaweza kutupata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram, WhatsApp na YouTube kwa jina la Kilimo Biashara Program. Mimi napenda sana kutazama Kilimo Biashara. Wewe je? Jiunge nasi, tukutane tena wiki ijayo. Asante.